Kwa hiyo kama mnavyojua tulikuwa kwenye ziara, yaani Mheshimiwa Rais alikuwa kwenye ziara huko Jamhuri ya Korea kuanzia tarehe 31 Mei hadi hivi leo ndo tumeingia. Alifanya ziara rasmi ya kikazi huko Korea kwa mwaliko wa Rais Yoon Suk Yeol. Mheshimiwa Rais pia alihudhuria mkutano wa ushirikiano baina ya Korea na Afrika, ulikuwa unaitwa Korea Africa Summit. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mawili muhimu ambayo aliyafanya. Mara mwisho kwa kidogo tu kwa rais wa Tanzania kufanya ziara nchini Korea ilikuwa miaka 18 iliyopita. Wakati huo Rais Kikwete ndo alikwenda kwa ajili ya mkutano wa ushirikiano. Lakini tukiangalia kwa upande wa ziara rasmi kama hiyo aliyoenda Rais Samia, basi mara mwisho ni miaka 26 iliyopita. Wakati huo rais alikuwa marehemu Benjamin Mkapa mwaka 1998. Katika ziara hiyo tarehe 2 ndio ilikuwa ile ziara rasmi mwezi huu wa Juni, na alipokelewa Ikulu na mwenyeji wake Rais Yoon. Katika mazungumzo yao, Rais Samia alizungumzia miaka 32 ya uhusiano kati ya Tanzania na Korea, akisema imekuwa na mafanikio makubwa sana hasa kidiplomasia na kiuchumi. Na katika ushirikiano alitaja machache, kwa mfano kampuni ya Korail, ujenzi wa reli ya SGR lot 1 mpaka 5, na ndio maana Bwana Kadogosa yuko hapa, na pia wanatengeneza treni na mabehewa ya reli hizo tunazotumia hapa za kisasa. Rais Samia pia alizungumzia ushirikiano mkubwa wa shirika la ushirikiano wa kimataifa la Korea linaitwa KOICA. KOICA ni kama USAID ile ya Marekani, na benki ya Exim ya Korea, ambazo Tanzania inashirikiana na taasisi hizi katika sekta za elimu, afya, maji, nishati, teknolojia, miundombinu, kilimo na uchumi wa buluu. Mbali na mazungumzo hayo, marais hao wawili walishuhudia utiaji saini wa mkataba mmoja. In fact sasa hivi ni mikataba miwili hati, lakini siku hiyo ilikuwa mmoja, hati za makubaliano mbili na tamko la pamoja la kuanzisha majadiliano, naomba hapo nisisitize, ya ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi ambayo yakifanikiwa, majadiliano yakizungumzwa yakafanikiwa, basi yatazaa mkataba wa ushirikiano wa uchumi ambao unaitwa Economic Partnership Agreement, yani EPA. Vile vile kama Tanzania na Korea zitafikia hatua ya kusaini huo mkataba wa EPA, utawezesha kuufanya uhusiano wa Tanzania na Korea kuwa kimkakati kabisa kwa kuunganisha nyanja nyingi za ushirikiano baina ya nchi hizo kama vile biashara, uwekezaji, viwanda, usafirishaji na kadhalika. Vile vile Tanzania itajengewa uwezo wa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa zenye kukidhi ubora wa masoko ya nje na kuimarisha mnyororo wa thamani na ugavi. Kuna hati mbili kama nilivyosema. Ya kwanza siku hiyo ni ushirikiano katika maendeleo ya uchumi wa buluu. Lengo hasa ni kukuza sekta ya uchumi wa buluu baina ya nchi mbili. Manufaa yake ni pamoja na kwamba Tanzania kuwezesha kiteknolojia kufanya utafiti wa rasilimali zake zinazopatikana majini na pia matumizi ya rasilimali hizo. Tanzania pia itaongeza uwekezaji katika sekta ya uchumi wa bluu ikiwemo ujenzi wa bandari za uvuvi na upatikanaji wa meli za kisasa za uvuvi, ujenzi wa miundombinu ya kuchakata mazao ya baharini ikiwemo samaki. Ya pili ilikuwa ushirikiano katika madini ya kimkakati. Na manufaa yanayotarajiwa imetiwa saini ni pamoja na Tanzania kuongezewa uwezo katika teknolojia ya jiolojia ya kufanya utafiti, pia masuala ya utafiti zaidi wa madini ya kimkakati kama vile cobalt, kinywe, nickel na mengine mengi, pamoja na uongezaji thamani wa madini hayo. Tanzania kupata maabara za kisasa pia inatarajiwa. Jengine ambalo limesainiwa ni mpango wa ushirikiano wa miaka 5, yani Cooperation Framework Agreement, ambapo mkataba huu utaiwezesha Tanzania kupokea mkopo nafuu kutoka Korea wa kiasi cha dola za Marekani bilioni 2.5 kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia 2024 hadi 2028 kwa ajili ya miradi ya miundombinu ya maendeleo. Fedha hizo zinatolewa chini ya mfuko wa ushirikiano wa maendeleo ya uchumi wa serikali ya Korea inaitwa EDCF, na mkopo huo utaanza kulipwa baada ya miaka 25 na utalipwa kwa miaka 40 kwa riba ya asilimia 0.01 kwa muda wote wa malipo. Mkataba mwingine ambao umesainiwa, huo ulisainiwa juzi tu hapa, sio pale Ikulu, lakini umesainiwa mkataba wa ushirikiano wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 163.6 kwa ajili ya kuimarisha huduma za afya, teknolojia ya kisasa katika matibabu na kujenga uwezo wa wataalam wa tiba. Fedha hizi pia zitatumika kujenga hospitali ya kisasa ya Binguni visiwani Zanzibar. Na fedha hizo nazo ni mkopo nafuu utakaolipwa kwa kipindi cha miaka 40 kuanzia mwaka wa 26 na kwa riba hiyo hiyo ndogo ya 0.01 asilimia.
Vile vile wakati wa mazungumzo yao viongozi hao wawili, Rais Samia alipendekeza sekta nyingine mpya ambazo ameona zinaweza wakishirikiana baina ya Korea na Tanzania zitaleta manufaa. Mojawapo ni swala la gesi ambapo mazungumzo yameshaanza na TPDC. Kuna sekta ya anga, hasa wamesisitiza kupewa mafunzo, Watanzania kupata mafunzo. Vile vile kwenye sekta ya ubunifu ikiwemo sanaa na filamu ambapo ndio unaona hao vile vile wasanii ambao niliwatambulisha hapo walikwenda, tulikwenda nao kwenye msafara. Na vile vile swala la madini ya kimkakati. Swala lingine, wana mpango wao unaitwa EPS ambao ni kutoa ajira hasa kwa vijana. Kwa hiyo ni swala ambalo Rais Samia alisisitizia kwamba vijana wa Tanzania wanaweza kwenda kufanya kazi Korea. Kwa hiyo nayo ipo katika mazungumzo. Mbali na hiyo mikataba kusainiwa, kulikuwa na, kama nilivyotaja awali, mkutano wa Afrika na Korea ambapo Rais Samia alihudhuria mkutano huo mkubwa tu na viongozi wengi sana wa bara la Afrika wakiwemo marais kadhaa, wachache tu. Rais William Ruto wa Kenya alikuwepo, Rais Kagame alikuwepo, Mnangagwa wa Zimbabwe alikuwepo, wa Madagascar, wa Liberia na wengine wengi. Kwa upande wa Mheshimiwa Rais alisisitiza ushirikiano wa kiuchumi na teknolojia, kama nilivyosema wenzetu wako mbali sana kiteknolojia, kwa faida ya maendeleo ya bara la Afrika, biashara na uwekezaji, na bila kusahau sekta binafsi. Kama mnavyojua Rais Samia ni kinara wa nishati safi ya kupikia, kwa hiyo ni jambo ambalo kila akienda kwenye mikutano ya kimataifa sasa hivi analizungumzia, na hasa kwa kuwafikiria kwamba ina faida kubwa kwa wanawake. Kwa hiyo pia amelizungumzia akisisitiza kwamba kunahitajika uwekezaji mkubwa katika suala hilo, si tu kwa ajili ya kupunguza hewa chafu, ila pia kupunguza uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo mbali na ziara yake na kufanya mazungumzo na mwenyeji wake ambaye ni Rais wa Korea, alikutana na watendaji wakuu wa baadhi ya makampuni makubwa tu ambayo yanatarajiwa kuwekeza na ambayo wengine tayari wamewekeza, pamoja na watayarishaji maarufu wa filamu. Nataja baadhi tu ya makampuni kama matatu. Kuna kampuni ya Kogas inajihusisha na utafiti na uchimbaji wa gesi. Kuna kampuni ya Dongwon Fisheries ambayo masuala ya uchumi wa bluu, na kampuni ya Posco ambayo inajihusisha na utengenezaji wa chuma. Jambo lingine la tatu au tuseme la nne, nadhani mliona Rais Samia alitunukiwa udaktari wa falsafa wa heshima honoris causa katika sekta ya anga, na waliomtunuku ni Chuo Kikuu cha Sayansi ya Anga, yani Korea Aerospace University. Mkuu wa chuo wakati anaelezea sababu kwa nini wamemtunuku Rais Samia udaktari huo, kwanza wanasema ni kinara wa mabadiliko ya tabia nchi na pia nishati safi ya kupikia barani Afrika. Vile vile wamezungumzia maendeleo ya miundombinu kwenye viwanja vya ndege ikiwemo ya Dodoma, kuwekeza kwenye kuwajengea uwezo wafanyakazi na kuongeza idadi ya ndege. Mwanzo kwa 2015 ilikuwepo ndege moja, sasa hivi ziko 14. Vile vile walivyomwelezea wakasema kampuni ya Air Tanzania Limited imeongeza safari zake kitaifa na kimataifa katika maeneo manne tu nchini hadi kufika 24, ikiwepo safari katika miji minane barani Afrika na mitatu za kimataifa. Kuna Guangzhou, Dubai na Mumbai. Na mbali na hapo, marubani waliosajiliwa mpaka sasa na wahandisi wa ndege imeongezeka kufikia 604 ikiwa ni ongezeko la asilimia 21, na wahandisi kufikia 76 ambalo ni ongezeko la asilimia 181 mpaka mwisho wa mwaka 2023. Kwa hizo ni baadhi tu ya sifa ambazo walizitoa sababu ya kumpa udaktari huo. Na mwisho kabisa, startups walikuwepo, ambao ndo nimewataja hapo ambao wamekuwepo, ni jambo zuri sana, nao waziri ataweza kuelezea na mkiwa na maswali hata wao watajieleza.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389.
Happy Madini Mwanza, the home of original products.